Kamanda wa polisi amesema hayo akiwa mjini Makambako mara baada ya kukamata vitu mbalimbali vilivyoibwa katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Njombe na nje ya mkoa wa Njombe, ambapo jeshi hilo limefanikiwa kukamata takriban TV 16 pamoja na pikipiki zipatazo 9.
Katika kuhakikisha vitu vilivyoibiwa vinapatikana. Kuna watuhumiwa wamekamatwa, watuhumiwa wapatao 8, na watuhumiwa hao baada ya kuhojiwa zimepatikana pikipiki 4 ambazo walikuwa wameiba maeneo mbalimbali.
Aidha, kamanda wa polisi mkoani hapa ameelezea matukio ya wizi wa pikipiki kuwa amefanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye wezi wa pikipiki mkoani hapa walibadilishana na gari yake kwa hivyo kuitumia katika matukio ya wizi.
Mbili zimebadilishwa na gari hiyo, gari nyeupe hiyo aina ya Karina, na hiyo gari ikawa inafanya kazi ya kuchukua vifaa ambavyo vinaibiwa kama hivi TV na kupeleka maeneo ya Mbarali ambako nadhani watu hawafiki. Hivi vitu vinavyotokea hapa, kuna TV zipatazo 16, sabuufa ziko 2, hayo maspika yote hayo. Hivi ni vitu ambavyo vimetokana na uvunjaji ambao hawa wahalifu wanaufanya. Na hapa mbele mkiangalia kuna haya makoti haya. Haya makoti yamefanana na makoti ya jeshi la polisi, lakini ni makoti ambayo kuzuia mvua, mtu yote anaweza akawa nalo. Hawa wakati wa mvua ikinyesha, hawa ndio wako kazini. Na ukiwaangalia, usipoangalia vizuri unaweza ukadhania ni jeshi la polisi wanafanya kazi yao. Angalia na hizi kofia hizi. Kofia zingine hizi zina uso uliojifichika. Hivi ndio vifaa vyao vya kufanyia kazi. Hapa angalia hizi spana. Hawa si mafundi magari wala nini, ni wezi wa pikipiki na vifaa vingine vya kuvunjia nyumba hivi hapa.
Pamoja na hayo, Kamanda Issa amewaomba wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi hilo ili kuhakikisha uhalifu ndani ya mkoa wa Njombe unakomeshwa, huku akiwataka wananchi kuacha hofu kufika katika kituo cha polisi kutoa taarifa zozote za kiuhalifu.
Kwa hiyo wazazi wote kwenye makosa ya ubakaji, ukitakiwa kutoa ushahidi uje utoe ushahidi. Na wewe ambaye unashiriki kuliendeleza kosa la ubakaji, aidha mtoto ameolewa umri mdogo, wewe uliofungisha ndoa tutakukamata, na wewe unaoshabikia sijui mshenga tutakukamata. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mshiriki wa kosa. Washiriki wa kosa wote tutawakamata.
Kutoka katika halmashauri ya mji wa Makambako, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.